Na nadra pia kumkuta mwanamke mrefu mweusi kuwa mbaya. Sijawahi kuona.
Nafurahi kusikia hivyo.
Vipi, cha kushangaza silifahamu jina lako. Ulifanikiwa kupata kazi pale hotelini?
Unajua, na kuangalia sikumbuki nimekuona wapi. Nilikuwa jaribu kukukumbuka kwa sababu sura yako sio ngeni kwangu.
Tuache hayo, ni ngumu sana mimi kunikumbuka, lakini mimi huwaga sisahau kabisa mtu ya. Tena mwanamke kama wewe siwezi ya. Ulipata kazi?
Hapana, kwa kweli sikupata.
Yaani afadhali kwa uzuri huo na kazi ile, mtoto munakash bardan wa sharabu. Hata mimi nilipanga kuja kukutoa hapa.
Kunitoa kazini? Kwa nini? Yaani hamna kitu ambacho sasa hivi nakihitaji mimi kama kazi. Yeah.
Okay. Ah, vipi hapa, unaumwa au?
Hapana. Mama yangu anaumwa pressure, kwa hiyo anatumia dawa kila siku. Ndio maana nahitaji sana kazi.
Oh. Sawa, pole pia. Wewe umesoma mpaka level gani?
Nina degree ya mipango miji, lakini ndio hivyo, sichagui kazi, nafanya kazi yoyote tu.
Sawa. Kama hutojali, naomba namba yako ni kwa ajili ya kuwasiliana zaidi, kama hutojali pia.
David, kuna mpya gani? Mbona umeniita muda huu?
Mpya zipo. Na pia kuna kitu nataka tuongee, lakini ngoja kwanza tumcheki huyu atuambie nini kinaendelea. Hey, halo. Sasa niko na Sandra hapa. Tumekuweka loudspeaker. Tunataka kujua nini kinaendelea.
Mimi wamefanikiwa kuhaki akaunti zangu zote, sina cha kufanya, yaani siwezi kuposti chochote.
Anyways, sasa nina mtu wa IT na kijana wangu mmoja IT. So nadhani atalisolve hilo jambo, haina shida.
Sawa. Madam, naomba pale unihamishe, nahisi wameshapajua, uhai wangu upo mashakani.
Yaani wewe bwana umeanza uoga wako.
Sio hivyo, jana wamekuja na wamefungua dirisha langu.
Sasa au si vibaka? Au si vibaka au?
Ni bora tuchukue tahadhari mapema kuliko wakamuua mtoto wa watu.
Okay.
Sawa madam.
Basi sawa, tuachie sisi. Tutajua nini cha kufanya. Sasa mimi nadhani atahamia kwenye zile apartment za Mikocheni, zile apartment zao.
Bora ndo bora tahadhari kuliko waje wamuue mtoto wa watu alafu mambo ya mengi. Ehe, na wewe vipi? Ulifanikiwa kuchungulia zile akaunti? Maana kuna milioni 800 zimeingia na hazina maelezo yoyote.
Ndiyo. Lakini bado sijapata bank statement. Kwa hiyo nipe muda.
We mzee, yaani unakaa kwenye kiti mwanangu, sio kweli, hatuwezi kuokota. Sogea. Kaa chini, kaa chini kuonyeshe. Hivyo hatuokoti babu, shuka. Mchezo kumbe huijui. Kaa chini sasa.
Hapa chini?
Kaa chini tunaokotaje sasa hivi? Subiri sasa. Safi. Lete hii. Mambo si ndo haya.
Taratibu basi.
Tulia.
Taratibu basi sasa nisikumbie.
Ah, babu.
Sasa fikiri tunaokotaje? Wewe ungekuwa unatuma hela mtu watulia basi.
Ah, oa, Medi, Medi nisikilize kwanza, nisikilize. Ah, Medi kama vipi basi bwana. Funga taratibu, unaniumiza mkono.
Tulia basi hapo akishua babu. Hapa nimekuumiza vipi? Hii hapa chap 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 tuondoke.
Funga taratibu Medi.
Ah, tulie sasa. Eh. Ah. Kaa vizuri sasa, kaa vizuri na mbele.
Ah, na miguu.
Weka miguu hivi. Weka hivi.
Ah, sasa Medi huyu.
Sasa je. Mchongo hapa. Hapa mzee wako tukimtumia picha hapa.
Ah, macho mweusi Medi.
Chapo. Sasa kama legea legea mwanangu.
Usikoto kwenye mambo haya, alafu mimi sielewi mwanangu, kumbe ndio michezo yako.
Tulia.
Au skaza hapo skaza.
Tulia sasa. Inabidi uonekane ukweli unaumia.
Sasa hapo unaniumiza ukweli.
Kaa hivyo. Sasa je. Tulia hapo hapo, tulia hivyo hivyo.
Ngoja sasa niweke sura kwanza.
Weka sasa huzuni yani kwamba wewe. Sasa Tulia sasa, kuwa serious, kuwa serious, tuondoke, tuondoke, eh?
Hapo vipi? Okay, ngoja nikaze. Oh, vile.
Sasa mambo madogo tu hapa. Tulia sasa tusikilizie mpunga eh. Tulia hapo hapo. Wasiwasi.
Mbona kama mnaongea kwa kodi sana? Mi siwaelewi. Mna siri gani ambayo hamtaki mimi nijue?
Nilikuwa namwambia mama yako kwamba kila kisasi kitalipwa. Kisasi kitalipwa hapa hapa ahera mahesabu.
Sawa, mimi nalijua hilo, ila nataka nijue ni kisasi cha nini na imekuwaje.
Mwanangu Amina, hii dunia imeumbwa duara kwa makusudi kabisa. Maana hapa duniani kila kitu kinaenda kinarudi, kinaenda afu tena kitarudi, si unanielewa? Ndio maana wazungu wanasema kila kitu kina rotate.
Hii ina maana gani?
Maana yake ni kwamba hii dunia ni karma. Kila ulichokipanda leo utakivuna kesho. Nadia, nina akili.
Mama, ona mwelewa? Mimi simuelewi. Yaani kwa nini tu siseme kwamba fulani amefanya hivi na hivi basi?